Nikuinue mkuu wa wilaya Mary Prisca. Huyu Mheshimiwa Rais, mara ya kwanza tulikuwa na historia mbovu mbovu kidogo hapa nyuma, nikawa tena naogopa kwamba wasije tena na huyu wakanibebea, lakini kwa kweli amekuwa ni imara. Hata mimi mwenyewe hata kama na kamoyo kakutamani na kaweka pembeni, na anasema shetani ashindwe kabisa. Safi, wananisaidia sana. Lakini vile vile nisimamishe wabunge wa mkoa wetu wako hapa, mbunge wa Mbeya vijijini. Wakati wewe unatafuta nani awe mkuu wa mkoa wa Mbeya, nadhani ulijitazama wewe kwanza, ukasema mtu ambaye atakuwa ameoa mwalimu ndio anafaa kuwa kiongozi mzuri. Rais Magufuli, wewe umerithishwa na Daktari Jakaya Kikwete. Kikwete alioa mwalimu na akaliendesha taifa. Bado na yeye akatazama nani awe rais, akaangalia nani ameoa mwalimu, akaona wewe pia uwe rais. Mama yetu Janet yuko hapa, ameendelea na kazi kubwa sana na anatuwakilisha vizuri wa Tanzania. Mama Janet, hongera sana na tunakushukuru sana. Lakini unapoangalia nani awe waziri mkuu, ukasema lazima awe ameoa mwalimu, ukampa ndugu yetu Kassim Majaliwa awe waziri mkuu kwa sababu ameoa mwalimu. Lakini ukatafakari nani awe mkuu wa mkoa wa Mbeya, ukasema awe Chalamila kwa sababu ameoa mwalimu. Mimi hili nakupongeza sana, sina cha kukulipa, lakini nadhani umeamua na umeona kwamba walimu wanatusaidia. Pengine ningelikuwa nimepotoka kweli, lakini kwa sababu ya nguvu ya walimu kwa kweli nimenyoka kwenye mstari vizuri. Mengine ni madogo madogo, anaweza kayaona kwenye simu, kutuma neno tuma neno, lakini huwa naomba tu msamaha na kusema bwana, kazi za umma hizi zina kazi yake. CCM oye! Hapa Chunya bado kuna tatizo la masuala ya ulawiti na masuala ya kunyanyasa wanawake na watoto. Miezi michache iliyopita kuna mtoto alibakwa akatumbukizwa mpaka kwenye migodi huko. Lakini nimpongeze sana RPC. RPC wangu kwa wapi? Mzee Matei. Huyu RPC ananisaidia sana. Huyu hapa, yuko hapa nyuma. Hapa.
Serikali yetu ya awamu ya tano imetutendea mema mengi sana wanachunya. Chunya ya miaka 5 iliyopita sio Chunya hii tunayoizungumzia hapa tukiwa na wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa wilaya ya Chunya tuna tatizo sugu la maji, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa mwenye dhamana Profesa Mbarawa, amefanya jitihada za kutosha, ameitendea haki jitihada za serikali ya awamu ya tano. Hivi ninavyoongea tunatarajia mradi mkubwa sana wa maji wiki hii utafunguka. Huu mradi umegharimu milioni 992. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na pia tunamshukuru sana kiongozi uliyetupatia Profesa Mbarawa, anajitahidi kutendea haki. Tuna tatizo sugu la maji, lakini serikali haijawa kimya. Tunafanya kazi kwa kushirikiana sana, tutahakikisha tatizo hili linakwenda kumalizika.
Unakumbuka Mheshimiwa Rais, ulipokuwa wewe ni waziri wa ujenzi nilikusumbua sana sana. Sasa kwangu mimi barabara hii Mheshimiwa Rais, barabara hii kwangu mimi hapa Wasafa wana usemi wao, wanasema ontogeny regulates phylogeny, meaning that the embryonic development of a species follows exactly the evolutionary trend of that species. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa hapa Chunya, hii barabara hii uliyoifungua Mheshimiwa Rais, wakati wewe ukiwa waziri wa ujenzi ulisumbuliwa sana na mbunge ambaye anaitwa Victor Kilasile Mwambalaswa. Lakini barabara hii wakati inajengwa mara ya kwanza, aliyekuwa foreman wa barabara hiyo kujenga toka Mbeya mpaka Itigi ni mzee Kilasile Mwakianduike Mwambalaswa. Anayesimamia kuweka lami kama foreman ni Victor Kilasile Mwambalaswa. Lakini hiyo haitoshi Mheshimiwa Rais. Waziri aliyeruhusu barabara ijengwe baada ya kusumbuliwa sana na mbunge Mwambalaswa ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na rais aliyeifungua leo barabara hiyo hiyo Ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndio maana nimesema Wasafwa wako sahihi wanaposema ontogeny recapitulates phylogeny. Kwangu mimi Mheshimiwa Rais, niliposhuhudia unafungua barabara hii nikamkumbuka Simeoni kwenye Luka namba mlango wa 2 mstari wa 29 na kuendelea. Simeoni alikuwa ni mcha Mungu sana. Bwana Yesu alipozaliwa, alipoenda kubatizwa, Simeoni alikuwepo. Alipotoka nje akamshika Bwana Yesu mikononi, akainua macho juu akasema, Mungu aweza kumchukua mtu wako kwa sababu nimeshuhudia ufalme wako na utukufu wako. Ingekuwa barabara hii haiendelei Mheshimiwa Rais, mimi ningesema Mheshimiwa Rais waweza kunipumzisha sasa mimi sasa hivi nimeona utukufu wako unapofungua barabara. Lakini kwa sababu barabara inaendelea, inabidi niendelee Chunya oye! Inabidi mimi ambaye nina mazoea na barabara hii Mheshimiwa Rais niendelee kuwepo ili tuimalizie mimi na wewe barabara hii kwenda kwa Chunya oye!
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.